Nimekuja pia kuzindua soko hili. Nilitaka kesho lianze kufanya kazi. Nalisimamisha kwanza kwa muda wa wiki moja. Nalisimamisha kwa sababu gani? Tayari kuna watu wameisha daka hela za watu. Na kuna timu ambayo inaundwa haraka chini ya vyombo vya dola na mkurugenzi akiwemo, ambayo inanichunguzia mambo yafuatayo. La kwanza, lazima muitapike hiyo hela. Kama mlikuwa mmeweka madalali hapo na umeliwa hela yako, leo tukitoka hapa kaseme Chalamila akasema nirudishie hela yangu, kwa sababu hapo sitapata. Kawaambieni kwamba Chalamila amesema hapo sitapata. Mimi moja ni moja, mbili ni mbili, na sitakuficha. Na madalali wa aina hiyo wapo, wapo ambao sio watumishi wa umma na wapo watumishi wa umma. Mimi nimesema kwenye utawala ambao mimi nipo hapa, ni mkuu wa mkoa kwa leo, lazima wote tuwe na nidhamu na adabu ya kufuata misingi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Asitokee hata mmoja kujiona yeye ni dalali mzuri. Mimi nitakunyosha vizuri hata kama dalali wa miaka mingi. Tunahitaji watu waelewe kwamba kama ni soko linakwenda kwa utaratibu gani. Leo hii walioomba pale wako zaidi ya 2000 na maombi yao, lakini maduka haya yako 150 tu. Na madalali wengine, watu wa hovyo wengine wanapita kwenye migongo ya wale wanaosemekana walikuwapo. Kwa hiyo nimesimamisha kwanza ili kieleweke vizuri, na ninatoa namba yangu ya simu leo. Wewe nirushie mimi ushahidi wote, nirushie message, nitachomoka na huyo mtu leo leo, awe diwani, awe nani, awe mwenyekiti, awe mdalali, nitapita naye kwenye kamba moja namna hii, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ametoa pale kwenye ujenzi wa soko hili bilioni 2 na milioni 200 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo. Kuna mtu aliyechangishwa kujenga soko hilo? Na jambo jingine, nitakapokamilisha utaratibu huo, bei ya pango itakwenda kulingana na bei ya soko. Narudia, bei ya pango itakwenda kulingana na bei ya soko. Hili linahitaji kuboreshwa. Choo kikichafuka kitengenezwe, sijui nini kitengenezwe. Ukifanya bei zile za msaada juu, wanakuja madalali, alafu ndio wao wanakusanya kile kidogo kinakwenda serikalini. Hilo tumekataa. Kwa hiyo mkurugenzi, itakapoundwa bei ya soko nijue, na mkimdanganya nitakuja mwenyewe kuuliza bei hapa za soko. Halafu nitatoa tena utaratibu kwamba kibanda kwa mfano 1 mpaka 20 watakaopewa kwa bei hiyo hiyo wao walemavu, labda 20 mpaka 50 kwa bei hiyo hiyo wanawake tu, labda 70 mpaka 100 Wanaume, ili makundi yote yawe sehemu ya soko hilo. Na jambo jingine, Mheshimiwa Rais ameagiza kwetu wana halmashauri ya Temeke tuanze kutafuta eneo hata kama ni kwa kulipa fidia, alafu yeye tutamwandikia proposal ya kujenga soko kama lile la Kariakoo upande wa Mbagala.